إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu na kushikamana na amri za Mola wetu na kuwa mbali na yale aliyoyakataza Mola wetu, na hiyo ndiyo maana ya takwa, ili tuweze kupata mafanikio ya dunia na ya kesho akhira. Ndugu zangu, inwani ya khutba yetu ya leo, nifanye nini kwa ajili ya ndugu zangu Gaza? Huenda ikawa hii ni sual na kila mtu ambaye ana dhamira na ana imani katika moyo wake akawa anajiuliza, hasatan baada ya kuona mashambulizi na ile hali ambayo imewafika na inaendelea kwa ndugu zetu hawa wanyonge waliokosa wote wa kusimama pamoja nao. Yule mtu wa kawaida Muislamu hasatan na mwanadamu mwenye imani na mwenye dhamira na mwenye ubinadamu na utu hujiuliza wakati mwingine, nifanye nini na mimi kidogo niweze kuwasaidia hawa ndugu zangu? Swali hili mimi najiuliza, au kwa nini swali hili lipatikane ndugu zangu, ni kwa sababu kwanza sisi kama Waislamu kuna mafundisho katika dini yetu ya kwamba wewe kama Muislamu, kama wewe huumwi na hali ya ndugu zako Waislamu, ndugu zako, hali yao, maumivu yao hayakuumizi wewe, huzuni zao hazikuhuzunishi wewe, matatizo yao hayakuhusu wewe, basi wewe bado hujakuwa pamoja nao, bado imani yako wewe ni dhaifu. Kwa sababu moja katika masharti ya kalima hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lazima uwafanyie muwala wale ndugu zako Waislamu, kuwapenda, kuwa na wao, kufurahi pamoja na wao, kuhuzunika pamoja na wao. Na vile vile miongoni mwa sharti za mtu kuwa Muislamu katika kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lazima uwafanyie baraa, uwe mbali kabisa na wale ambao si Waislamu, hasatan maadui, uwe mbali na wao wale wanaotupiga sisi vita. Lazima hilo ulijue kama Muislamu. Kisha ndugu zangu Waislamu, mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako wazi kwenye hile pale aliposema mathalul mu'minin, alipiga mfano mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mfano wa waumini, yani mfano wa Waislamu, fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim, katika kule kupendana kwao na kushikana kwao na kuhurumiana. Kamathali ljasad, Mtume alisema mfano huo ni kama mfano wa mwili, mwili wa mwanadamu. Mwili idha shtaka minhu udhu, kiungo kimoja kwenye mwili kikipata maumivu, kwa mfano leo umeumia mkono, hautauma mkono peke yake, utaumwa wewe mzima, homa itakushika, hutoweza kulala, na umeumia kidole kwenye mkono wako au kidole kwenye mguu wako.
Sasa Mtume anaposema kwamba mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana na kusikitikiana ni mfano wa mwili mmoja, lazima tuelewe amaanisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amaanisha kwamba Waislamu dunia nzima ni mfano wa mwili mmoja. Yaani leo Muislamu mmoja atapata tabu na atapata dhiki, basi na yeye aumwe. Mwaonaje ndugu zangu, katika ulimwengu ambao yale yanayoendelea yapo kwenye viganja vyetu vya mkono? Kila mwenye simu yake haipiti dakika ila wewe washuhudia, huyu kakatwa, huyu kauawa, huyu kaporomoshewa nyumba, hawa wamezikwa na roho zao, hawa yani yote tuyashuhudia hapa. Hivi wewe kama Muislamu huna hisia zozote? Kama basi baada ya hayo huhisi chochote na bado waishi na wala washiba walala, hujiulizi wala hutaki kuhusika, wewe si katika Waislamu. Wewe imani yako ni ndogo sana. Wewe yatakiwa ujichunguze nafsi yako na ujiulize maswali mengi, hali kama wewe kweli ni Muislamu, kwa sababu haya ndio mafundisho ya dini yetu yanavyotufundisha. Jambo lingine ndugu zangu ambalo labda imetufanya tuzungumze haya ni baada ya kuona wame disappoint, manake wale ambao tukiwatarajia, ilikuwa tukiona kila mambo yakizidi, basi labda kuna zile dola kubwa kubwa zitaanza kuzungumza, vita vitastopishwa. Twaona kwamba kila likitokea, kila mambo yakizidi, tunatamaa kwamba pengine kuna watu wataanza kuzungumza, madola yataingilia, mashirika ya haki za kibinadamu. Lakini wallahi mpaka sasa tumekata tamaa na wao. Hakuna dola katika dual zile kubwa, bali na wengine wanawasapoti Maisraeli na uadui wao. Hatuoni taasisi za kutetea haki za wanadamu, hatuoni Umoja wa Mataifa, hatuoni taasisi za kutetea haki za wanawake. Ziko wapi? Mbona mashoga watetewa haki zao? Mbona wanyama kuna hukuk, kuna mashirika ya kutetea haki za wanyama? Mbona kuna mashirika ya kutetea haki za wanawake? Mahanithi leo watetewa, tuliona fujo, wapewe haki zao. Hawa wote wako wapi leo juu ya majanga haya ya watoto wanauawa, innocent, wanawake? Hivi hawaoni na macho yao, masikio yao hawasikii, midomo yao haizungumzi. Hata tukenda katika daula za Waarabu na Waislamu pia wamekubali dola 22, daula 22 kuendeshwa na kikosi cha Wazayuni. Watu hawafiki hata milioni 10, wanawatesa ndugu zao, dada zao, watoto wao, wanawazika, wanawaua. Yani kama kwamba wao wako juu ya kanuni zote, wanaweza kufanya lolote na watu wote. Yani kusipatikane hata dola moja ikaonyesha sio imani ya dini, ikaonyesha ubinadamu kwamba it's enough, imetosha. Yani hakuna. Pia tumweleke nani sisi? Mimi nifanye nini? Mimi haya ninayozungumza, msidhanie kwamba kuzungumza kwangu huku labda ndio itakuwa vita vitasimama kule. Hapana, naomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuzungumza kwangu huku, Allah Mwenyezi Mungu kesho akinifufua, ulifanya nini? Ya Rabbi, nilipiga kelele, ndio naweza. Na wewe mwenye mali, wewe utaulizwa, utakuwa umesema umefanya nini? Wewe kama Muislamu wa kawaida ulichangia nini? Hali ulikumbuka hata siku moja kulia kwa Mungu wako ukawaombea Mungu ndugu zako? Ndugu zangu, jambo la tatu ambalo nimelifanya nizungumze haya ni kuona hali zetu Waislamu namna gani tulivyo wepesi wa kusahau. Jambo limeanza na hamasa, alal aqal ukisikia kwamba watu wanajitokeza, maandamano yanafanywa, dua, michango, yako wapi? Mbona kama kila kitu kimemalizika na bado vita vinaendelea? Mbona Waislamu tumekuwa mfano wa Coca-Cola tu mara moja kisha mambo yaisha? Vita ndio vimepamba moto, ilikuwa tusikome misikitini, dua ziko wapi? Watu hawaombi tena. Wallahi alazim, mpaka sasa yani kama tumezoea, mtu yuashika simu sasa yuwapumbaa kwa kuangalia zile picha za watoto wanavyouawa na nini. Angalia hii, umeiona hii? Ah, hii kali zaidi hii, hivyo yani. Kutoka twasikitika mpaka mambo yamekuwa vitu vya kawaida, na kila mmoja labda ulimi wake wazungumza, kama si ulimi wake hali yake yazungumza kwamba yatuhusu nini bana, yale ni yao. Umefikiria kama haya tupata sisi hali ingekuwaje? Jiweke nafasi yao. Madhalim ni madhalim, kesho inaweza tokea hapa, wewe utafanya nini? Hali utatamani dunia nzima inyamaze?
Ndugu zangu Waislamu, mimi hujiuliza imani zetu ziko wapi sisi? Hivi kweli hakuna mtu aweza kufanya kitu? Huwezi kufanya lolote kwa ajili ya ndugu zako? Basi jambo la kwanza ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo najiambia mimi na nyinyi la kufanywa kwanza, tusisahau hii kadhia. Hili ni la kwanza, na wallahi hii ni kwa maslahi yako wewe kwanza kabla ya ndugu zako. Usiitoe kwenye akili yako saa zote. Wewe ukiwa hoteli, ukiwa nyumbani, ukiwa chumbani, ukiwa kwa gari, ukiwa safarini, kumbuka kuna ndugu zangu wanateswa kule Falastini. Na unapotazama simu yako usiruke sangine ukasema lakini hizi mimi siwezi kuangalia. Angalia, umia, chomeka, lia. Hapo ndo utapata natija ya kuombea Allah. Yatosha ile dua yako kama itatoka moyoni, Allahumma nsur ikhwanana. Kitu cha kwanza ni hicho ndugu zangu, hii kadhia ibaki kwenye akili zetu saa zote, ibaki kwenye akili zetu, na sio wewe peke yako, bali hata usinyamazi. Ukikaa na ndugu zako, jamani ndugu zetu Falastini, jamani ndugu zetu Falastini. Ukikaa na watoto wako na familia yako nyumbani, waambie watoto wako hawa ni ndugu zenu na hawa ni maadui zenu, hawa wanawadhalilisha. Watoto wakae wakiomba Mungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zetu hawa wapate nusra. Kwa hivyo jambo la kwanza ndugu zangu ni hilo, hii kadhia tusichoshwe nayo, ibaki daima kwenye akili zetu. Jambo la pili ndugu zangu ni kukumbuka mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila tukisoma yanatukumbusha twatakiwa tuwe vipi. Kwa mfano hadithi hii rawahu al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim akhu almuslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Anasema la yadhlimuhu, hafai kumdhulumu, wala yuslimuhu, wala hafai kumwachia adui. Muislamu ni ndugu ya Muislamu, la yadhlimuhu, hafai kumdhulumu, wala yaslimuhu, wala hafai kumwachia adui. Usimwache ndugu yako kwa adui yako, fanya uwezavyo umwokoe kwa lolote unaloweza wewe, maana hata Mungu kesho atakuuliza, lazima uwe na jawabu. Mimi sikuwa Filastini, lakini Mola wangu mimi nilifanya hivi. Wewe ukiulizwa na mimi utajibu nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Umekosa la kufanya. Mtume anasema la yuslimuhu, kisha akasema man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, yoyote atakayekwenda mbio kwa ajili ya haja ya ndugu yake Muislamu, Mungu atamsimamia yeye haja zake. Haja ndugu zetu kule ni nini? Ni vita visimame. Fanya lolote unaloweza wewe, weza kuchangia michango isistop. Na mimi nawaambia ndugu zangu wale Al-Khair Foundation na wengineo, msistop kuchanga, bado ndugu zetu wanahitaji, na hatujui kesho hali itakuwaje. Dunia nzima ni kama imeafikiana shekhe kuondoshwa katika historia na kwenye map Palestine, na wallahi haiondoki, haiondoki akhi. Hii mahali imekanyagwa na anbiya na rusul, na wale ni kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman faraja an muslim kurba, na atakayeweza kumwondoshea ndugu yake Muislamu matatizo ya kidunia, Allah atamuondoshea yeye matatizo yaumul akhirah, siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote anayeweza kumnusuru ndugu yake Muislamu kisha asimnusuru, Mungu atamfedhehesha siku ambayo yeye atahitaji kunusuriwa na Allah yaumul qiyama. Kama haya maneno, wale tunaowatarajia viongozi wenye dola kubwa kubwa wamekuwa viziwi hawasikii, na vipofu hawaoni, na mabubu hawazungumzi. Sisi watu wa kawaida tufanyeni yale tunaoweza kuyafanya. Inatosha tumwambie ya Rabbi, dua ndiyo niliyoweza kufanya na niliomba, inatosha. Hata dua tunashindwa kuombea ndugu zetu. Misikiti yetu ina faida gani? Mamia na maelfu ya misikiti, hata kunut hatuwezi, tumechoshwa, hatuwezi kuombea ndugu zetu. Hii yenyewe ni khudhlan. Dua pia, dua tumechoka kuomba. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu, kuwakata kiuchumi. Wallahi nawaambia msidharau, hii ni silaha na inafanya kazi vizuri sana. Hii habari nawasomea, Starbucks imepata hasara ya 11 billion dollar sababu ya kukatwa kibiashara. Muona ni mchezo? Yakacheni kunywa masoda yao haya. Angalia kampuni yoyote ni yao katwa, wallahi wanapata hasara. Msitaraji wajitokeza wao watangaze kwamba tumepata, wao hawawezi kusema, lakini zile akhbar ambazo zaaminika leo duniani watu wazungumza. 11 billion dollar si mchezo, sababu tu watu wamewakata Starbucks peke yake. Na kuna ngapi katika kampuni zao tungeweza kusimama Waislamu kama hilo ndo waweza fanya? Achana na hivi vitu yake. Mwambie ya Rabbi, nimeacha kunywa ninachopenda, nimeacha kununua nilichokizoea kwa ajili ya ndugu zangu Gaza. Khalas, achana na hivi vitu.
Ujue kama wataka upate hisia, pata hisia kwamba kile unachokinunua chao ni risasi wanaopelekea wazidi kuwaua ndugu zako. Achana nao. Ni alkalima, kalima tayyiba, neno zuri. Watetee ndugu zako hawa kwa neno. Wale wenye mimbar, matiktoka, i'lamiyun, wenye akhbar, Muislamu, zungumza, sema, eleza watu. Hii ndio silaha ya leo. Eleza, tuma ujumbe, tuma makta, watu waone. Msikae tu nyinyi na vijisimu mweza kufanya jambo watu wakafaidika, wewe ukawa angalia starehe tu. Changia. Huwezi kuzungumza, huwezi kuzungumza, si kazi yako mathalan. Huwezi kufanya lolote. Kile unachokiona kwamba haya ni hii clip nimeiangalia na naona haya maneno yakiwafikia watu italeta athar, share, share kwa wengine. Hata hiyo ni moja katika kunusuru ndugu zako. Ashabu almanabir, mashekhe na maulama, zungumzeni akhe. Hiyo ilmu mliopewa mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Toeni sauti zenu, wala msiwe kama wale waliowakhidhili na waliowaachia ndugu zetu, na kinyume chake badala ya kunyamaza wakaanza kuzungumza maneno dhidi ya ndugu zetu hawa. Wangapi tumewajua na ndevu zao ndefu na makanzu yao tukiona ni watu wa peponi, lakini wallahi wamefedheheka. Wamefedheheka kwa kuwasapoti wa Israeli na ni mashekhe. Wamefedheheka yake. Tusiwe kama wao. Kama umeshindwa hata kuzungumza, wallahi ndugu yangu ni bora kwako unyamaze kimya, lakini usitoke na neno dhidi ya ndugu zetu Falastini. Hapa hakuna vita vya chama na chama wala haraka na haraka, ni Uislamu na ukafiri. Basi ni ndugu zetu Waislamu na Wazayuni. Ndugu yako awe vipi, awe na makosa, awe na nini, lazima msapoti, kwa sababu anafanyiwa uadui na dhulma ndani ya nyumba yake, ndani ya ardhi yake, anauawa ndani ya nchi yake, ni haki yake. Sisi hatuna budi kuwa sapoti wao, ni dini, ni Uislamu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanih wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanih wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, hali ya ndugu zetu inaendelea wallahi inaumiza, inasikitisha na inaumiza, hasa pale unapoona dunia nzima imenyamaza, unapoona watu wenye uwezo wao, uwezo wa kila aina, lakini wameamua tu kunyamazia hii dhulma iendelee. Sio paka binadamu tu wafe, zaidi ya 20,000 shuhada kwa mwezi mmoja, na wengine hawajulikaniwi Sheikh, ndani ya vifusi, na ulimwengu wote umenyamaza. Hii ndio inaumiza. Nataka nimalizie maneno yangu, dua ndio tunaoweza sisi. Hakuna mtu aweza kuwa na udhuru akasema mimi hata dua siwezi. Hakuna. Hata ukiwa bubu, omba ya akhi, waombee ndugu zako, ombe kwa ikhlas, mwambie ya Rabbi, mimi niko Afrika, Kenya huku nitafanya nini? Ya Allah ansurhum. Bas hivyo, haikukalifu, hutakiwi utoe pesa ya akhi. Dua, misikiti huisheni ya akhi, maimam waombeeni ndugu zetu ya akhi. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillahi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma wadhammir a'da ad-din. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur al-mujahidin fi Gaza. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Allahumma kun lahum muayyidan wa nasira. Allahumma kun lahum muayyidan wa nasira. Allahumma kun lahum muayyidan wa nasira. Allahumma dawi mardahum. Allahumma ajbur kasrahum. Allahumma ishfi mardahum wa'afi mubtalahum wa taqabbal shuhada'ahum. Allahumma arhamhum. Allahumma ihfazhum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma shattit shamlahum. Allahumma farriq jumu'ahum. Allahumma zalzil al-ardha min tahti aqdamihim ya qawiyyu ya aziz. Allahumma iqtulhum badada wala tubqi fihim ahada wa akhrij ikhwanana min bainihim salimin birahmatika ya arhamar rahimin.
Allahumma ya munzil alkitab sari' alhisab hazim alahzab, Allahumma hazimhum wa zalzilhum ya qawiyu ya aziz. Allahumma a'izz alislam wal muslimin, Allahumma alif baina qulubi almuslimin, Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على ما تشاء قدير يا نعم المولى ويا نعم النصير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.